Sisi tunasafiri na kuhakikisha kwamba tunarudi na wenzetu ambao wanaelekea kule Marekani. Kwa hiyo ni jambo nikasema la heri tukutane, tuambie Watanzania utamaduni una nguvu, makabila 120, lugha 165 na tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Ni jambo ambalo dunia linatakiwa kujua. Lazima ijue dunia kwamba Kiswahili ni cha Tanzania. Lazima ijue. Kwa hiyo ndio njia pekee ambayo tumeona kujua ni kuwajuza ulimwengu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye lile tamasha kubwa, kubwa sana nchi zote duniani. Kila nchi inakwenda kutangaza utamaduni wake. Kwa hiyo na kuambia watu katika nchi yenu mna nini. Kwa hiyo sisi tunaenda kuambia katika nchi yetu tuna nini kama Watanzania.
Lakini Mrisho, maandalizi yako vipi? Kwa sababu tunaona mnaenda nchi za nje na mnatakiwa mjiandae. Mmejiandaje kuhakikisha mnatoa kila ambacho wapenzi wanataka?
Kiukweli tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri sana. Vifaa unavyo mzee? Tutaonyesha kitu kidogo ambacho tunaenda flanki. Kitu kidogo pale, fanya basi haraka haraka tu tuonyeshe kidogo tunakwenda kufanya nini, lakini kikubwa maandalizi yanatosha, na kama mnavyojua mimi ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya utamaduni, kwenye masuala ya lugha na kuiwakilisha Tanzania kama icon wa nchi hii.
Unakwenda hivyo bila viatu ama
Viatu sidhani kama vina umuhimu sana, nataka nikaifeel hiyo kitu ambayo ipo huko. Kwa hiyo sidhani kama nitahitaji viatu.
labda nini unaambia Watanzania?
Nawaambia kwamba umefika wakati wa kupenda vilivyo vyetu, asili ya babu zetu vinavyojenga utu wetu. Kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, huo ni uhaini. Tutakuja kusimama kwenye kizimba. Wakati wa kusimamisha utamaduni wa Mtanzania, wakati wa kuambia Watanzania, wa kuambia dunia kwamba sisi tuna utajiri katika swala zima la utalii ukoje, ndio umefika. Kwa hiyo ndio kusema hii ni kama rasharasha, mvua kamili inakuja.
Naam, mwakilishi kutoka anaenda kwenda Marekani na atuambie.
Kauzeni ameenda kuchukua filimbi. Labda mkurugenzi wa utamaduni.
Haya, mkurugenzi wa utamaduni. Tuambie mmejipangaje kuhakikisha Mrisho anakwenda vizuri na anarejea salama?
Tumejipanga kwanza kwamba Mrisho tumempa salamu nzito kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Harrison George Mwakyembe kwamba anaanza yeye mwenyewe kwa sauti yake. Taifa lolote lisiokuwa na utamaduni ni taifa mfu. Hayo alizungumza Mwalimu Nyerere. Ni imani yangu kwamba safari hii tumejiandaa kuiambia dunia kwanza tuna lugha zipatazo 156 za kijamii za Kitanzania. Tunakwenda kuwakilisha Utanzania wetu kwa tamaduni zetu za ngoma, kuvitangaza vyakula vya asili, kutangaza na vivutio ambavyo vitakuza Tanzania kwenye uchumi wa viwanda.
Kwa hiyo maana umemwakilisha Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Ndiyo
Ujumbe wa Mwakyembe ambao umewapa wasanii ni nini hasa?
ujumbe aliyoutoa. Amemwambia Mrisho Mpoto na wasanii wa Tanzania kwamba yeye haendi kama balozi, anakwenda kama macho na masikio ya Watanzania. Atakayorudi kule atatuambia ametangaza nini. Ukizingatia utamaduni huu ni wa dunia nzima, unapeleka vilivyo vyake. Na sisi Tanzania tunashukuru kupitia mwaka 1962 kwamba tuna lugha aushi na adhimu ya Kiswahili ndio itakayokwenda kutamba huko duniani, kwamba hiki ndio Tanzania yenyewe ilivyo.
Lakini kumpata mtu kama Mrisho, kama wizara, mnachukua hatua gani? Kwa sababu tunaona kama ni Mrisho peke yake tu ndio anakuwa na mambo ya asili.
Hapana, Mrisho yuko na wenzie. Hakuna kwenye samaki pasipokuwa na dagaa. Leo umemwona huyu ni dagaa, lakini samaki wengi wapo. Kuna mwakilishi si peke yake, na matamasha hayako China peke yake, yako nchi nyingi. Tunatarajia mialiko na si kualika wenzetu. Tunakumbuka hapa nyuma tulikuwa na tamasha kubwa sana, tuliwaalika Tanzania wengi na watu kutoka nje walikuja. Mrisho ni mmoja wa jicho la Tanzania. Tuna macho mengi.
Cheo na jina lako kamili.
Mimi naitwa Hajat Bishani Kitogo, namwakilisha waziri, cheo changu cha wizarani mkurugenzi wa msaidizi wa lugha Tanzania.
Asante sana.
Ya, sijui kama kuna swali labda.
Yule anakwenda Marekani yule.
Kauzeni kwa wapi? Na designer wangu jamani, designer wangu alitengenezea nguo ananivalisha makeke. Huyu hapa, huyu anakwenda na Frank, ziko Frank ziko wapi? Frank ziko wapi? Umechukua lini? Umechukua lini? Hizi hamna. Bado uko gari na yeye? Dakika mbili. Au piga hiyo tu.
Songo piga hiyo.
Hiyo hiyo tu. Bwana mzee.
Ndio.
Haya. Sogea hapa hivi.
Tunatengeneza vijana ili angalau.
Angepiga kwanza ili tupate maswali au afanye atuonyeshe kwanza alichonacho.
Naam, tuambie na wewe kwa upande wenu wenyewe mnakwenda Marekani, mmejiandaje kuiwakilisha nchi?
Sisi tumejiandaa kikamilifu kiakili na kuitangaza nchi yetu katika nyanja za utamaduni.
Kazi ndogo, hata wao wanaoandaa hiyo kitu Marekani waliweka vigezo vingi sana vya kiutamaduni na walikuwa wanachagua kwa sababu ilikuwa ni kama audition ambayo ilifanyika kwa dunia nzima, na katika dunia nzima Afrika zilitoka nchi tatu, na katika nchi tatu Tanzania ni mojawapo, na mimi ambaye natokea kwa Mrisho Mpoto na Mtanzania mwenzenu nilipata nafasi ya kuweza kwenda kuiwakilisha nchi yangu na pia kwenda kuangalia opportunity za kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukatengeneza mfumo wa kunyanyua zaidi utamaduni, kwa sababu hata media pia zimekuwa hazivipi sana vipaumbele sekta ambazo zinadili na masuala ya utamaduni. Kwa hiyo imeonekana kwamba tunapozungumzia utamaduni basi inaonekana ni vitu vya kale tu, vitu vya kale. Kumbe hata sisi watu wa sasa hivi tunaweza tukawa tunaishi katika mazingira yetu ya kiutamaduni lakini ulioendelea. Kwa hiyo ndio tunajaribu kwenda kuongeza ujuzi na maarifa na kuweza kuja kuona namna gani tunaweza tukanyanyua sekta ya masuala ya utamaduni, utalii na masuala mengine kwa nchi yetu ya Tanzania na kujitoa pia katika umaskini.
Ni vitu gani ambavyo mnaenda kuvifanya hivyo hasa ambapo mmebeba mnaenda navyo?
Kutakuwa kuna vitu vya namna nyingi, lakini huu ni mfano tu mmojawapo wa filimbi ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania na ni za asili ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya ala ambazo huwa nazicheza tukiwa katika production zetu.
Tupe mfano.
Mwendo hapo. Twende.
Hata makofi jamani.
Kwa jina anaitwa Kauzeni Liamba na ndio naiwakilisha nchi yetu kule Marekani.
Na mwenzio
Mwenzangu anaitwa Frank Samatwa.
Frank Samata. Tunawatakia safari njema.
Asante sana. Jina langu naitwa Kauzeni Liamba. Yeah.